Waligani wewe mwanamichezo na mfuatiliaji wa Wolves Sports Media, shukrani sana kwa wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii. Ila kwa wewe ambaye ndo mara ya kwanza unaingia au bado hujasubscribe, basi nitumie nafasi hii kuweza kukukumbusha tu usisahau kufanya hivyo, lakini pia kumbuka kulike video hii. Ebana, kwa sasa katika mchezo wa mpira wa miguu kuna moja ya staili ambayo ina trend sana baada ya wachezaji kuweza kufunga goli, wamekuwa wakiitumia staili hii ambayo unaiona hapa katika video. Ni staili ambayo hata hivi juzi ambapo Young Africans walipokuwa wakicheza dhidi ya Tanzania Prisons, baada ya Pacome Zouzoua kuweza kufunga goli, aliweza kwenda kushangilia kwa aina hii ya staili akiwa pamoja na Max Nzengeli pamoja na Faridi Musa. Na hata jana katika michezo ya Europa League, Romelu Lukaku naye pia aliweza kufunga goli na kushangilia kwa aina hii ya staili. Kwa hiyo sio tu barani Afrika, hata Ulaya ni moja ya staili ambayo inatumiwa sana. Lakini sasa kwa bahati mbaya zaidi kuna moja ya mchezaji ambaye ameweza kuitumia staili hii ambayo hata Max Nzengeli, Faridi Musa pamoja na Pacome Zouzoua waliweza kuitumia katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, imeweza kumponza na kilichomkuta ni kuachwa kabisa na klabu yake. Ni nani huyo? Mbulitege sikio lako kwa makini. Ni kuwa hatimaye klabu ya Rayon Sports ya kule nchini Rwanda imeingia makubaliano ya pande zote mbili kusitisha mkataba na mshambuliaji wake Heritier Luvumbu baada ya sintofahamu ya shangilia yake. Luvumbu ambaye ni raia wa DR Congo, kwenye mchezo wa ligi kuu dhidi ya Polisi ya nchini humo Congo, alifungia timu yake bao la kwanza mnamo dakika 53 ya mchezo, huku mchezo huo ukiweza kutamatika kwa mabao 2-1 Februari 11, 2024, na mshambuliaji huyo alishangilia kwa staili hiyo ya kuhamasisha kusitishwa kwa vita ya mashariki ya nchini Congo, au kwa Kiingereza wanasema Free Congo. Hii ni shangilia ambayo nimeweza kukuelezea vizuri ya kuwa hata mchezaji wa kikosi cha Young Africans Max Nzengeli Mpia ambaye pia anatokea kule nchini Congo, naye pia aliweza kushangilia kwa staili hiyo. Kwa hiyo kwa striker huyu Luvumbu, baada ya kufunga na kushangilia kwa staili hiyo, alijikuta katika wakati mgumu akikosolewa na vyombo vya habari na kisha baadaye kuitwa katika shirikisho la soka la hapo nchini Rwanda FERWAFA mbele ya kamati ya nidhamu kujieleza akidaiwa ni kuchanganya soka na siasa. Hivyo basi juzi Luvumbu alikutana na uamuzi mpya mbele ya klabu yake ikimtaka kusitisha mkataba wa pande zote mbili, ikielezwa ni uamuzi huo umetokana na presha kubwa iliyotoka nje ya kikosi hicho. Tayari Luvumbu amerudishwa haraka nchini Kongo na serikali ya nchini hiyo ikieleza inasimamia usalama wake endapo ataendelea kubaki nchini Rwanda. Kwa hiyo bwana, ndio hivyo, staili ambayo aliweza kuitumia Max Nzengeli pamoja na baadhi ya wachezaji hapa ulimwenguni imeweza kumponza mchezaji huyu Luvumbu, na hatimaye klabu yake imeamua kusitisha mkataba wake na kumrudisha nchini kwao Kongo kwa kile kinachodaiwa ya kuwa hawawezi kuchanganya siasa pamoja na mpira wa miguu. Bana, hiyo ndo football na mambo yake ndo kama hayo. Hii Wolves Sports Media, jina langu ni Florence. Shukrani sana kwa muda huu hapa. Kwa story nyingine zaidi za kimichezo, basi mimi nikuombe tu usiache kusubscribe.